Je, uko tayari kubadilisha fikra au mtazamo wako katika kupambana na changamoto za kila siku kwenye maisha yako? Basi suluhisho ni moja tu. Hili ni darasa lililosheheni madini mbalimbali yatakayokupa mwongozo na kukufungulia njia katika kupambana na changamoto zote. Tega sikio kwenye redio yako pendwa kila siku saa 10 mpaka saa 11 jioni. Hapa hapa Plus 255 Global Radio. Hili ni darasa.
Hili ni darasa.
Asante wewe ambaye pia unatutegea sikio katika treni ya Pugu, treni ya Ubungo, bila kuwasahau wale wenzetu wote ambao katika vivuko mbalimbali Tanzania, MV Magogoni, MV Kazi, MV Kome 1 and 2 kule kanda ya Ziwa, MV Mwanza, basi wanatupata moja kwa moja. Tunasema asante sana. Lakini pia wenzetu ambao wanatutegea sikio katika masoko mbalimbali, sokoni pale Shimoni Kariakoo, na wenyewe wanatusikiliza jioni hii ya leo, soko la Afrika sana pale Kisutu, soko la samaki Feri, lakini pia kuna ndugu zetu ambao wanatupata pale sokoni Buguruni pia. Tunasema asante sana katika jioni hii, namna ambavyo umeendelea kwa pamoja nasi Plus 255 Global Radio, na kwa hakika mmekuwa familia yetu. Basi katika kipindi cha darasa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana nawe kuweza kukujuza, kukufundisha au kushare experience katika maisha ya kila siku juu ya kile ambacho kimefanya kazi katika maisha ya watu kadhaa ambao tunakuwa nao hapa studioni. Basi wanaweza kushare experience au uzoefu katika maeneo mbalimbali kwenye maisha yao ya kila siku. Sasa wiki hii kuanzia siku ya Jumatatu tunajifunza maeneo ya kuwekeza. Sasa maeneo ya kuwekeza ni mengi. Maswali unaweza kuwa unajiuliza, una pesa yako mkononi na unajiuliza sasa nawekeza wapi?
Mm.
Inakuwa ni changamoto, inakuwa ni maswali. Kwa hivyo tumeanza kujifunza wiki hii maeneo haya ya kuwekeza, na tunakutana na watu mbalimbali ambao wao wana utaalamu katika swala hilo zima, na watakushauri wewe wapi pa kuwekeza, nini cha kuwekeza kulingana na kile kipato ambacho wewe uko nacho mkononi mwako. Mimi naitwa Dr. Lucas Masungwa, niko naye hapa Mwalimu Rodrick Nabe, lakini pia leo tuna wageni hapa ndani ambao wametutembelea, watashare pamoja nasi uzoefu wao.
Yeah.
Tunaye mzee wa staff Bwana Charles Ligonja
Naam.
Mm.
aka mzee wa staff.
That's tough.
Mzee wa Kigoda.
Mzee wa Kigoda.
Yeah.
Charles bwana, wewe mwenyeji, karibu sana.
Asante sana.
Lakini tunaye ndugu yetu Bwana Malembo Lucas pia, karibu sana.
Asante sana.
Najua ni mara yako ya kwanza hapa kwetu, lakini wewe sio mgeni kwenye macho ya watu wengi.
Naam.
Mm.
Kabisa.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba tuko na mtu sahihi na mtu ambaye atashare uzoefu wa kutosha sana kwa watazamaji na wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana.
Basi moja kwa moja nimkaribishe Mwalimu Rodrick aweze kufanya recap ya jana tulipoishia, ili wageni wetu waweze kujua leo tunaanzaje.
Yes.
Karibu.
Okay, kwenye kipengele chetu cha maeneo ya kuwekeza.
Ndio.
Jana tulikuwa na wageni wawili, tulikuwa na Alphonse ambaye yeye sasa amewekeza kwenye fashion industry. Anashona nguo, anavalisha ma MCs, anavalisha maharusi, lakini pia ameanzisha chuo. Kwa hiyo pia amewekeza pia kwenye education.
Sawa.
Ana chuo cha ushonaji.
Cha ushonaji ndio.
Na chuo chake pia jana alituambia kwamba wameongeza kozi moja ambayo vyuo vingine havina vya ushonaji, kwamba wakishajifunza kushona wanafundisha namna ya kubrand biashara zao na namna ya kutafuta masoko.
Sawa.
Kwa hiyo wanajifunza digital marketing. Lakini pia tulikuwa na Nancy. Nancy alikuwa anawakilisha vijana, kwa nini vijana wawekezi, wana dhana gani ya kuwekeza, lakini akasisitiza pia kwenye maarifa na kutambua kile ambacho unakipenda, passion, kwamba unataka kuwekeza sehemu, lakini pia jiulize swali kwamba je, unapenda hiki kitu?
Ndio. Sawa, sawa.
Na tukamalizia kwa kusema kwamba kuwekeza ni kama vile ndoa. Unamtafuta mchumba, kama hauko serious, humpendi, kwa nini unamsumbua mtoto wa watu?
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kuwekeza, Mr. Malemba atatuambia kwamba kama unapenda kilimo, yani utafanya kwa kuenjoy, utawekeza kwa kuenjoy.
Ndio. Sawa.
Lakini kama ni yale ambayo tuliyasema kwamba matikiti yanalipa, sijui vitunguu vinalipa, unaingia
Unaingia ingia tu. Unaingia. Bila kuwa na mapenzi.
utaumia sana. So Charles ana kitabu ambacho niliona kwamba kimeandikwa, utangulizi wa kile kitabu uliandikwa na Ruge Mutahaba marehemu.
Ndio. Okay.
Sawa.
Ina maana hicho kitabu ni kitabu ambacho ni cha manufaa sana kwa wasikilizaji na wanaotazama.
Ndio.
Kitabu ambacho kinaongelea fursa ambazo unaweza sasa ukawekeza.
Sawa.
Kwa hiyo yeye Charles leo atashare na sisi hizo fursa ambazo aliziandika kwenye kitabu chake, lakini ilikujaje apate aandike hicho kitabu na abaini hizo fursa 10 ambazo aliziandika kwenye kitabu.
Hizo fursa 10.
Lakini leo pia tuna mtaalamu wa kilimo. Kwa hiyo Malembo Farm tunajua wengi sana ambao wanahudhuria kwenye events zetu, ambao wanaenda kwenye events za uwekezaji especially kwenye kilimo, watakuwa wamekutana na Malembo Farm.
Sawa.
So Mr. Malembo Lucas yeye atatuonyesha uwekezaji kwenye kilimo.
Okay.
Sasa vijana wengi wanaogopa kilimo kwa sababu kinahitaji investment ya muda na maarifa na patience ya hali ya juu.
Ndio.
Kwa yeye atatuambia story yake ilikuwaje mpaka akaja akawekeza kwenye kilimo, lakini faida zake na watu anaokutana nao anawashaurije kuhusu kuwekeza kwenye kilimo.
Sawa sawa. Haya, tunaanza na Bwana Charles Ligonja.
Naam.
Bwana Charles, karibu sana.
Asante sana.
Tupitishe sasa kwenye hizo fursa 10 na nini chanzo chake cha wewe kuja na fursa 10 na kitabu juu.
Naam. Nashukuru sana kwa nafasi kwa mara nyingine tena kuwepo hapa Global Radio. Nimetoka safari, kwa hiyo nimepitiliza moja kwa moja, walioniona huku ground floor nakuta nimekuja na begi kabisa.
Ndiyo.
Nilikuwa Iringa,
Hajafika nyumbani.
Hajafika nyumbani.
yeah.
Nimemhijack juu kwa juu.
Nimetekwa.
Haya.
Kwa hiyo nilikuwa na darasa la
Lakini umetekwa na watu wanaojulikana.
So unajua juzi Lucas nilikwambia kwamba Charles yuko Iringa.
Anaenda, yes, yeah.
Lakini tulikuwa tumekubaliana Charles leo lazima uwepo studio.
Awepo studio.
Kwa hiyo akasema usijali nitakuwepo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Karibu sana Bwana Charles.
Asante sana. Mimi naendelea na wastaafu wangu, kwa hiyo nilikuwa na wastaafu Iringa, tumemaliza, nikarudi asubuhi na nimefika mapema, nashukuru Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Kama mlivyosema kwamba moja, kitabu hiki nilishirikiana na marehemu Ruge apumzike kwa amani kukiandika.
Ndio.
Lakini wazo lilitoka wapi? Wakati wao wanafanya makongamano mbalimbali ya fursa za biashara, mimi nilikuwa naangalia kwa jicho lingine.
Ndio.
Hilo tunaita jicho la fursa.
Sawa.
Okay.
Kwa maana kwamba wanapozunguka kwenye kipindi cha Fiesta huwa hawafiki mikoa yote.
Sawa.
Na inawezekana wakati wanazungumza labda wanarusha kwenye media, kuna mtu hajasikiliza, alikuwa busy na shughuli zake. Sasa huyu mtu tutamfikiaje? Mimi nikaona kwamba namna nzuri ya kumfikia tukiweka haya tuliyozungumza kwenye vitabu, maana yake automatic kuna mtu labda yuko Kigoma atakipata kitabu.
Sawa.
Yeah.
Kuna mtu yuko Mbeya, yuko Rukwa atapata kitabu na atajifunza kwa mapana. Tunapokuwa kwenye media inawezekana tusizungumze, labda tunaongelea kilimo biashara, tusizungumze kwa upana huo.
Ndio.
Lakini unapokaa kwenye maandishi, kwenye kitabu, maana yake tunajaribu kuichambua kwa undani zaidi, mtu ajue kabisa kwamba tunapozungumzia kilimo biashara, huo mnyororo wa thamani ukoje.
Ndio.
Sawa.
Tunapozungumzia urembo, mmesema hapa mlikuwa na
Alphonse.
Na Alphonse, yes.
Alphonse jana.
Ndio.
Kwenye urembo kuna chain, kuna mnyororo upi?
Ndio.
Kwenye usafirishaji na fursa zingine ambazo mimi nimejaribu kuziandika kwenye hiki kitabu. Kwa hiyo kikubwa kwenye kitabu hiki tulijaribu kuangazia fursa 10 bora za biashara Tanzania. Ndio title ilivyo, na humo ndani tumeandika hizo fursa.
Sawa.
Yeah.
Wanaosoma wengi hiki kitabu wakirudisha mrejesho kwangu, wanasema ziko zaidi ya fursa 10.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo ya kwanza tumezungumzia teknolojia ya mawasiliano, fursa zake ni zipi?
Sawa.
Ya pili tumeongelea biashara za kifedha, fursa zake ni zipi?
Ndio.
Ndio.
Alafu ya tatu tumezungumzia urembo. Kwenye urembo hapa sasa, tukija jinsia ya kike, mtu yuko tayari kukosa kula lakini akanunue mafuta mazuri, akanunue labda rasta na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tukija kwenye usafirishaji na ufungishaji wa mizigo, sasa hivi tunaona tumehama kwenye ile biashara ya kusema nitamfuata dukani, tunapelekewa mizigo mpaka mlangoni, ofisini na vitu vya namna hii.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Lakini pia majengo na vifaa vya ujenzi, watu wanajenga kila siku. Je, humo ndani kuna fursa gani?
Sawa.
Huduma za kijamii, humo ndani kuna fursa zipi? Lakini pia tumeangalia burudani na habari. 255 Global Radio, hilo ni eneo lenu.
Sawa.
Lakini pia tumeangalia fursa nzima kwenye chakula.
Okay.
Yes.
Namba 9 tumeangalia biashara ya rejareja.
Wakati nazungumza na wadau mbalimbali nakwambia kwamba kuna baadhi ya maeneo ukienda kufungua duka la rejareja unajikuta mwezi mzima hujauza, unaanza kusema nimelogwa, hamna aliyekuloga.
Mm. Sawa.
Kuna maeneo kama Masaki ukipeleka duka la namna hiyo Oysterbay, inawezekana wateja wako wakawa wachache sana.
Mm.
Lakini twende Tandale umefungua duka lako la rejareja,
Sawa.
Reja reja.
Mm.
kuna huyu anakuja kununua nusu kilo namna hii.
Yeah.
Sawa.
Lakini namba 10, kilimo biashara.
Mm.
Okay.
Sasa leo tuko na Malembo ambaye ni nguli kwenye eneo ile eneo. Kwa hiyo maana yake
Yeah.
Eneo lake hilo.
Mm.
yes, tunaamini atatupitisha hapo kwa kiasi kikubwa sana, na mwisho wa siku watu watajifunza na kuelewa mengi sana yaliyoko kwenye kilimo biashara, kwa maana ule mnyororo wote ukoje.
Mm. Mm. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante sana Bwana Charles. Tumeangazia hizo fursa 10 na naamini kila mtu ambaye anatutegea sikio na kila mtu ambaye anatutazama pia basi atakuwa anaelewa nini ambacho Charles amekizungumza, na kitabu kinapatikana pia.
Mm.
Kinapatikana.
Okay, wanakipataje kitabu?
Yeah. Kwa namba zangu za simu ukinipigia 0755 992 555.
Ndio. Okay.
Na kwa udhamini wa Global Radio basi atakipata mtu kwa 10,000 tu, baada ya 20,000, maana kimepanda sasa.
Anakipata. Sawa.
Mm.
Yeah.
Wadau wa darasa wanapataga ofa.
Umetisha sana.
Ofa, yes.
Wanapata ofa kubwa sana. Yaani wana enjoy, yani ukishindwa umeshindwa wewe.
Kubwa. Basi.
Ndio.
Ukishindwa umeshindwa wewe.
Yeah.
Basi Charles, tunakushukuru. Sasa twende kwa Bwana Malembo kwake moja kwa moja atupitishe katika hiyo fursa ya kilimo biashara.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza. Nimekuwa ni mmoja wa wadau wakubwa sana wa darasa.
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Najitahidi kusikiliza wenzangu na kujifunza vitu gani vipya vinaendelea ulimwenguni.
Ndio. Sawa.
Right.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza kaka Lucas,
Ndio.
Ndio.
lakini nichukue fursa hii kumpongeza Mwalimu Rodrick.
Sawa.
Nashukuru.
Halikadhalika nichukue fursa hii kumpongeza na kumtakia kila laheri mkurugenzi wa Global Publisher kaka yetu
Ndio.
Mm.
Eric Shigongo.
Ndio.
Sawa sawa.
Darasa limekuwa ni chachu kubwa sana ya vijana na wananchi kwa ujumla,
Ndio. Ndio.
Mm.
ndani na nje ya nchi.
Ndio.
Mnaweza msione nyinyi hiyo impact kubwa, lakini sisi tulioko nje tunaona.
Ndio.
Kwa hiyo
Sawa.
Ndio.
niendelee tu kuambia endeleeni kusonga mbele.
Sawa.
Vijana wanawahitaji na kuwasikiliza kwa sehemu kubwa.
Tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Sasa tukienda moja kwa moja kwenye mada, unajua tunapoongelea kilimo tunaongelea maisha ya watu.
Sawa.
Mm.
Kaka Lucas, Mwalimu Rodrick na
Ndio.
Ndio.
kaka yangu hapa Charles, hizi nguvu tunazotumia kuongea ni kwa sababu ya chakula.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tunapoongelea fursa za kilimo biashara, eneo la kwanza muhimu kabisa ni kwamba wewe unaelima ama unayefikiria kulima tayari una soko kwa sababu watu wanahitaji chakula.
Za kilimo. Chakula.
Sasa kabla hatujaangalia hapa nyumbani hizo fursa, lazima tuikiangalie kilimo katika mawanda mapana.
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Kilimo hiki kwetu hapa kimeajiri zaidi ya 65% ya Watanzania.
Okay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wapo wanaolima, wapo wanaoongeza thamani, wapo wanaowafundisha watu namna ya kulima, wapo wanaotengeneza vifungashio.
Mm.
Hawa wote kwenye mnyororo wa thamani wameajiriwa. Na sisi Malembo Farm tuna slogan ama kauli mbiu tunayosema kilimo ni ajira.
Mm.
Kwa sio lazima Rodrick aende shambani,
Okay.
Mm.
Ndio.
lakini anaweza akawa kwenye chain value ama kwenye mnyororo mzima wa thamani kwa
Ndio.
Okay.
kutuuzia vifungashio sisi wakulima,
Okay.
Sawa.
kwa kusafirisha mazao na pembejeo na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo tunapoongelea kilimo kwenye nchi yetu kimechukua nafasi kubwa sana ya watu.
Kubwa sana, sawa.
Yeah.
Lakini hiki kilimo tunaona leo, tujipongeze nchi yetu, tumefikia uchumi wa kati.
Yes.
Mchangiaji mkubwa wa kufikia uchumi wa kati ni sekta ya kilimo.
Ndio.
Kwa nini sekta ya kilimo? Kama GDP ya nchi inapimwa kwa capital gain, maana yake mkulima ana mchango mkubwa sana
Mm. Kubwa sana.
Sawa.
kwenye
Mm.
Kwenye uchumi wa nchi
uchumi wa kati.
Mm.
ya.
Na kwenye pato la taifa kilimo kinachangia zaidi ya 29%.
Sawa.
Na ndio utaona kwamba ndio sekta ambayo inachangia pato kubwa zaidi kwenye uchumi wetu.
Sawa.
Mm.
Lakini hiki kilimo kinachangia 30% ya fedha za kigeni hapa nchini. Kwa lugha rahisi kwamba tunavouza bidhaa zetu, fedha za kigeni kwa 30% zinachangiwa
Mm.
Na kilimo.
na sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunapoongelea kilimo pia kwenye level ya Afrika, uitoi Tanzania.
Okay.
Mm.
Ardhi ambayo haijatumika duniani kwa maana ya kulimwa, 60% ya ardhi hiyo iko kwenye bara la Afrika.
Mm.
Sawa.
Okay.
Lakini cha kufurahisha kabisa, 50% ya ardhi hiyo ipo Tanzania,
Ndio.
Mm.
I see.
Msumbiji na Zambia.
Okay.
Kwa lugha rahisi kabisa ya mtu anayetufuatilia, Mtanzania wa kawaida
Ndio.
Mm.
ambaye leo kupitia maelezo haya atakuwa na shauku ya kuanza kulima,
Mm.
Sawa.
Ndio.
inamuonyesha kwamba sisi kama nchi tuna jukumu la kulisha Afrika Mashariki,
Mm.
Mm.
la kulisha Afrika, lakini la kulisha dunia, kwa sababu tuna eneo kubwa la kuweza kuzalisha.
Ndio.
Yes.
Okay.
Tuna kwa mujibu wa tafiti za serikali,
Ndio.
nchi yetu ina eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha umwagiliaji takriban zaidi ya hekta milioni
Mm.
Sawa.
Okay.
29.4.
Okay.
Lakini ni kweli hatujalitendea ili eneo haki, kwa sababu kwa takwimu za hivi karibuni hatujawahi kuzidi hekta 500,000.
Mm.
Kwa hiyo unapoongelea fursa za kilimo, eneo la kwanza ni maji tulionayo. Tuna maji mengi ambayo yanafaa.
Okay.
Yaani sisi, mimi ni declare tu hapo naposikia hata mamlaka ya hali ya hewa inatangaza kutakuwa na mvua chache,
Mm. Mm.
Yeah.
tutunze chakula, ninasema tu kwamba Watanzania hawajapewa elimu. Sisi sio nchi ya kushindwa kulima kwa sababu ya mvua hazipo.
Mm. Mm.
Mm.
Okay. Tuna maji ya kutosha.
Tuna maji ya kutosha.
Mm.
Ikumbukwe maji ya Ziwa Victoria yanaenda Misri, na Misri inasifika kwa kuuza spice duniani. Ni
Mm.
Ndio.
maili ngapi kutoka Ziwa Victoria kwenda Misri?
Mpaka Misri.
Mpaka Misri, okay.
Kwa nini sisi tunashindwa kutumia maji ya Ziwa Victoria yakafika maeneo ambayo tunaamini yanaweza yakafanya kilimo?
Mm.
Ukiondoa haya maji ambayo tunayaona bado hayajatumika. Kwa eneo la kwanza nitaliona kwamba ili ulime unahitaji ardhi.
Mm. Okay.
Cha kwanza, ardhi
Sawa.
Mm.
tunayo. La pili, ili ulime unahitaji maji.
Ndio.
Mm.
Mm.
Maji tunayo. Sasa sala la tatu na la nne pengine na la tano ndio yanawakwamisha
Mm.
Mm.
Watanzania na vijana kulima.
Ndio.
Moja, kwenye swala la tatu hapo, kutokuwa na maarifa na taarifa
Mm. Mm.
Okay.
imepelekea moja, watu wakione kilimo kibaya, kwa
Mm.
Ndio.
sababu waliingia, Bwana Ligonja ameandika pengine Twitter, ameandika pengine Facebook,
Ndio.
Mm.
matikiti maji yanalipa.
Ndio.
Ekari moja inatoa pisi 10,000.
Sawa.
Eh,
Ukiuza tu 1,000 moja una milioni 10.
Mm.
eh.
Mtaji milioni 2,500,000.
Sawa.
Wanaona fursa hii.
Unakimbia kama ni benki, kama kwenye vikoba, tena unapiga mahesabu milioni 10 eka moja, nipige 5
Unachukua. Mm. Tano.
Eh.
nipate milioni 50. Tayari ushajua na faida ikija naagiza gari fulani. Sasa hapo ndipo tunapoanza kufeli. Na hii inachagizwa pia na wataalamu wa kilimo,
Yeah.
Sawa.
kwa sababu kilimo sio kwenye makaratasi.
Yeah.
Okay.
Kilimo ni field, kilimo ni uhalisia,
Mm.
Mm.
Ndio.
Ndio.
na kilimo ni sayansi.
Sawa.
Sawa.
Haiwezekani upande punje moja ya muhindi upate punje 1000 alafu ukataka uende ukajilimie limie tu.
Ndio. Sawa.
Hiyo sayansi iliyotokea pale ya kupanda punje moja ikaleta 1000,
Mm.
Ndio.
1,000.
sawa, ndani yake ina maarifa na taarifa.
Mm. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo wanaotufuatilia na kutusikiliza, waliokata tamaa kwenye kilimo, wamewahi kufanya kilimo wakaanguka wakafeli.
Ndio.
Mm.
Ndio.
Mimi Malembo kama mtumishi kwenye sekta ya kilimo nawaponya leo katika jina la kilimo, kwamba walikata tamaa na walifeli kwa sababu hawakuwa wamepata maarifa, hawakuwa
Amina. Eh, sahihi.
Sahihi.
wamepata taarifa.
Mm.
Mm,
Sasa tunapoongelea
Sawa.
mm, mm.
maarifa na taarifa, pengine tuliweke vizuri.
Ndio.
Yeah.
Maarifa ni nini ama maarifa kwa namna gani?
Mm.
Sawa.
Unapotaka kulima tikiti maji lazima ujue linastawi maeneo gani, la kwanza.
Sawa.
Lakini lazima ujue linahitaji nini.
Mhm.
Ndio.
Unajua, kwa sababu linaitwa tikiti maji, watu wengi wanaamini linahitaji maji mengi.
Mm.
Ni kweli linahitaji,
Tikiti maji.
Kwa sababu lina maji.
lina maji. Ni kweli linahitaji maji mengi, lakini ni kwa utaratibu.
Eh.
Sawa.
Sio tu kwamba maji basi mwage maji.
Maji ndio.
Sasa
Eh.
tutaona ni kwa namna gani kuna matatizo tunayaleta shambani wenyewe.
Mm.
Sisi hapa wote tulioko hapa, ikitokea mmoja wetu ameugua ghafla, kapelekwa hospitalini, huduma ya kwanza huwa tunapewa maji.
Mm. Mm. Maji.
Maji.
Tunaangaliwa kwanza, una maji?
Eh,
Ndio.
Hatujawahi kukutwa huna maji wakasema wakufanyia operation, wakumiminie maji au
Ndio.
eh, ndio.
wakuwekee mdomoni maji.
Mm.
Sawa.
Watakufungia drip, maji yapite kwa utaratibu unaotakiwa.
Mm.
Mm.
Yeah.
Kwa hata mimea inahitaji maji, lakini kwa utaratibu.
Sawa.
Mm.
Sasa wakulima wanaotufuatilia hapa waondokane na ile nadharia ama mtazamo wa kuwa wanabeba maji kwenye ndoo, wanafika wanaumwagia ule mmea.
Ndio. Anamwaga eh.
Yeah.
Kwanza una stress.
Kama binadamu alivyo na stress, mimea pia inapata stress.
Ndio. Stress, sawa.
Inapata stress, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kutengeneza tatizo kwenye shamba lako wewe mwenyewe mkulima, lakini unalitengeneza kwa kukoswa maarifa.
Maarifa, okay.
Kwa hiyo mmea unahitaji maji, lakini unahitaji maji kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Kwa utaratibu.
Lakini kingine, sio kweli na sio sahihi mmea unahitaji maji kila siku.
Okay.
Kama ilivyo kwa binadamu.
Ndio.
Ni nani, nikuulize Mwalimu Rodrick, aliwahi kutuambia kwamba kwa siku lazima ule mara tatu?
Ndio. Yaani watu wametunga tu.
Yaani ndio hivyo.
Kwa nini lazima tule asubuhi, mchana na
Yeah.
Mchana na jioni.
jioni? Hapana.
Alafu mimi njaa inaniuma.
Tayari umesha.
Mimi tayari
Sasa mfano wa Charles mzuri sana kwenye hiki kinachotaka
Eh. Ndio.
Sawa.
Sasa hivi Charles anahitaji chakula kwa sababu mwili unahitaji chakula.
Sawa.
Okay.
Sawa. Sasa haiwezekani unywe chai asubuhi, mchana bado mwili una chakula, unajijenga, unauongezea tena
Una ule.
Ndio.
chakula. Ndio sisi bado umri mdogo, mili mikubwa, na tukiambiwa blaza shikamoo, unajiona kumbe unatengeneza matatizo mengi. Kwa hata mmea
Ehe.
Yeah.
unahitaji chakula wakati unahitaji kula.
Kula.
Sio sahihi kabisa. Wanaotufuatilia waelewe hili, na nimelifundisha mara
Ndio.
Eh.
kadhaa kwamba sio sahihi mmea unahitaji maji kila siku.
Sawa.
Ukiumwagia maji kila siku unatengeneza tope. Lile tope baada ya muda inakuwa fungus.
Sawa.
Eh.
Wale fungus baada ya muda wanakuwa bakteria, bakteria wanakuwa wadudu. Kwa hiyo wewe unatengeneza tatizo, baadaye unaenda sokoni kwa duka la pembejeo kununua dawa ili utibu tatizo ambalo ulilitengeneza.
Tatizo. Umetengeneza wewe mwenyewe.
Ndio hayo maarifa tunayoyasema.
Okay. Okay.
Na tunakumbushwa na vitabu vitakatifu, tunaangamia kwa kukosa Kwa hata
Maarifa.
Maarifa.
kwenye kilimo watu wanafeli kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Maarifa. Okay.
Kilimo ni fursa, lakini ndani yake kuna changamoto, na hili lazima tuliweke sawa.
Yeah.
Kwa hiyo usiingie kwenye kilimo kwa matamanio ya fedha.
Mm.
Na
Ndio.
Mm.
hii sio tu kwenye kilimo, kwenye biashara nyingi kwa ujumla,
Nyingi, ndio.
Ndio.
kwamba lazima uwe na maarifa, lakini lazima uwe na taarifa. Sasa hivi mamlaka ya hali ya hewa imetuambia kutakuwa na mvua chache, kwa hiyo tupande mazao ambayo yatastahimili ukame.
Mm. Ukame.
Ukame.
Hizo ndio taarifa.
Mm.
Lakini kuna taarifa za magonjwa, kuna taarifa za pembejeo.
Sawa.
Mm.
Ndio.
Hizo lazima zote mkulima azipate kabla ya kwenda kulima.
Awe nazo.
Kulima, sawa.
Aina ya mbegu, kuna mbegu za mahindi zinastawi vizuri upande wa pwani, zinastawi vizuri upande wa kanda ya ziwa na kanda za nyanda za juu kusini na maeneo mengine ya nchi.
Mm.
Kwa lazima upate maarifa.
Ndio.
Jingine kubwa, upate taarifa. Jingine kubwa, namna gani utasimamia. Kwa bahati mbaya, wengi wanaolima wanalima kwa simu.
Mm.
Mbolea anaweka kwa simu, dawa anaweka kwa
Eh, kwa
Kwa simu.
simu, alafu anataka akavune live.
simu.
Wakati hizi process zingine zote kafanya
Online.
ambazo ndo za msingi.
kwa simu, ambazo ndio za msingi.
Yeah.
Sasa Malembo, naomba nikukatisha, kuna mtu ameandika message hapa.
Sasa naam. Naam.
Anasema ngoja nicheke kwanza. Anasema yani mimi, anaitwa Son Bernard. Anasema yani mimi nilijiona najua kulima bwana.
Ndio.
Nilinunua kila kinachonihusu matikiti na mahitaji yote.
Ndio.
Nilima heka 4 Morogoro kwa mahesabu makali sana nikijua nishatoka kimaisha.
Sawa.
Akasema yani milioni 10 kwa heka. Anasema kilichonikuta sasa. Kosa ni kuwa nilikuwa nalima kwenye simu. Ndio hicho ambacho Malembo anakizungumza. Sijafika shamba kabisa. Mlimaji anapiga picha kwa watu ananionyesha. Nafurahi kabisa. Da, wakati wa kuvuna jamaa alisepa mazima mpaka leo sijawahi kumuona.
Sijawahi kuona.
Ni tatizo kubwa na limewakumba wengi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaposema kwamba vijana wasikate tamaa kwenye kilimo, moja, ukiangalia sababu kubwa zinazofelisha kwenye kilimo ni tatu: maarifa, taarifa na namna ya kusimamia.
Ndio. Sawa.
Kusimamia.
Okay.
Kilimo ni biashara kama zilivyo biashara zingine.
Biashara zingine, sawa.
Kwa hiyo lazima unapotaka kuingia kwenye hiyo biashara ujue utaweka nini, utapata nini.
Mm.
Nini?
Na nini, sawa.
Lakini kabla hujaingia na kilimo, niwaambie tulioko hapa na wanaotufuatilia na kutusikiliza,
Ndio.
Ndio.
kinaweza kufanywa na mtu wa aina yoyote.
Yote.
Sio lazima wewe umesoma kilimo,
Okay.
Sawa.
lakini unahitaji maarifa, unahitaji taarifa, unahitaji
Taarifa.
Mm.
ujue namna ya kusimamia. Sasa kwenye kusimamia hapa niwape mfano mmoja ambao utawasaidia watu wanaotufuatilia na sisi hapa pia.
Simamia, yes. Ndio.
Sawa.
Kuna bwana mmoja alikuwa ni mfugaji wa kuku wa kisasa.
Mm.
Ndio.
Akawa anafuga kuku kwa muda mrefu sana. Lakini ikafikia wakati kuku wake wakawa wanakufa sana bila sababu.
Mm.
Akabadilisha sana madaktari.
Ndio.
Hii kukutana kwenye mitandao kanitafuta akasema wewe ndio utakuwa wa kwanza na wa mwisho.
Mm.
Mm.
Wataalamu wa Tanzania waongo, wababaishaji, maneno mengi.
Eh.
Eh,
Nikasema sawa. Tukaenda shambani tukakuta kweli kuku amekufa.
Eh. Ndio.
ndio.
Tukamchukua ile kuku tukamfanyia postmortem. Kwa mbali huoni tatizo,
Mm. Mm.
Mm.
unakuwa unaona kama stress.
Sawa.
Mm.
Tumekaa kukazaa. Unajua ukiwa mfugaji wa kuku, labda huko mjini shamba liko Bagamoyo na maeneo mengine, ukipigiwa simu kuku wawili watatu wamekufa, haraka sana utawaambia wawatoe ili wasiwaambukize kuku wengine.
Ndio. Eh. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo akapiga simu, bwana, kumetokea shida hii. Nikasema sasa mimi huku naenda kulala kabisa nijue shida nini.
Mm. Eh, ndio.
Nikaenda nimekaa pale kama siku mbili pale
Pale kwake.
Ndio.
shambani.
Mm.
Eh.
Basi tukawa tunaongea na vijana, nikamwambia sasa leo bwana, leo tunataka tule nyama. Unajua maisha ya shamba ni dagaa maharage.
Yeah.
Eh, ndio.
Tukaenda tukanunua. Akaambia ase, we mwanaume kabisa, wewe siku mbili tunanunua nyama. Akaambia bwana, sisi hapa bwana tukiwa na hamu ya kula nyama tunachokifanyaga tunachukua jiwe ama kitu kizito tunapiga juu ya bati.
Eh. Ehe.
Tukipiga juu ya bati, hawa kuku wa kisasa ndio hiyo nasema stress, hawataki shida.
Mm.
Kwa hiyo ukipiga juu ya bati kwa nguvu, kuku wawili watatu wanaanguka.
Wanaanguka.
Unapiga simu kwa tajiri, bwana huku kuku, toeni toeni hao, nendeni kabisa, nandi mkalandi mkawatupe.
Wa-
Eh.
Wenyewe wanachinja wanakula nini?
Nyama.
Yeah.
Kati ya wawili walioona fanya tukio hilo, mmoja ni mdogo wake tajiri na mwingine ni kijana wake wana miaka 3.
Uh-uh.
Lakini wakaniambia sasa sisi ndio kazi yetu, tulinde bwana.
Mm.
Sijui unanielewa?
Ehe.
Tulinde bwana. Kwa hiyo unamwambiaje sasa wewe mtu ambaye alisema wataalamu wote hawafai?
Eh, hawafai.
Eh.
Sasa tatizo hapo unaliona ni nini?
Mm.
Tatizo lilikuwa kwenye namna ya kusimamia.
Okay.
Ndio.
Na hii niseme kwa watu wanaolima, wanaofuga,
Mm.
Mm.
kuna changamoto kubwa sana ya kutaka kupata mamilioni kwa watu ambao huandaa wa kukusanyia hayo mamilioni.
Sawa.
Sawa.
Huwezi ukawaacha watu shambani, na ili niwaambie tu kwamba lazima hawa watu wapate mafunzo, waufili mradi,
Ndio.
Mm. Sawa.
waone wao ni sehemu. Kama leo hapa
Mm.
Niseme yeah.
Mwalimu Rodrick
Ndio.
Mm.
lazima ajione ni sehemu ya darasa.
Ndio.
Ndio, ndio.
Lucas lazima ajione sehemu ya darasa,
Yeah.
Ndio.
Kabisa, kabisa, yeah.
atafanya kutoka moyoni.
Yeah, kabisa.
Sawa.
Sasa huwezi tu kumchukua mtu kijijini aje asimamie kilimo, yeye yuko pale kuangalia mwisho wa mwezi mshahara wake, sio
Eh,
Sawa.
ana yeah.
kuangalia mazao wala mifugo iliyoko pale.
Mm.
Sawa.
Sasa nilichokiona pale ni kwamba moja, pamoja ni mdogo wake, pamoja ni mtu kijana mwingine wamekaa naye miaka 3,
Mm.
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 lakini hakuweza kuwafanya wafili
Kama sehemu
Ule mradi.
kwamba ule ni mradi, kwamba kile mtu anayefili hawezi kufanya kile kitendo, atakuwa anasema
ya mradi, okay. Mm.
Mm.
kampuni haitaenda mbele.
Mm.
Sawa, lakini haiwezekani wewe unafuga kuku 1000, 2000, 3000, kila wiki unatoa kuku, usiwachinjie hata kuku mmoja.
Yeah. Hata kuku moja.
Eh,
Eh.
Unawatengenezea maisha ya tamaa, maana na wao wanatamani kula vizuri. Kwa
Ndio.
ndio.
weka utaratibu hata kwa wiki mara moja
Sawa.
Mm.
wale kuku.
Kuku.
Weka kwa wiki mara moja wavune mboga mboga, wapike zile mboga mboga.
Yeah.
Eh, ndio.
Sasa huo ni mfano wa namna gani watu wanafeli kwenye kusimamia.
Mm.
Sasa
Okay.
Mm.
yule ilibidi nitumie busara.
Mm. Ndio.
Kwanza kuanza kumuuliza utaratibu wako na vijana wa shambani ukoje?
Ukoje?
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi nawapa mshahara, wanajitegemea bwana.
Mm.
Eh.
Utampaje mtu mshahara na kumlisha umlishe vizuri
Mlishe.
Mm.
Kwa faida gani? Nikamwambia sasa hili tatizo nataka tulifanye hivi.
Mm.
Kwa nilivyoanza kumbadilisha namna gani akaanza kuwasaidia, lile tatizo likaondoka. Nilikuja kumweleza kile kitendo baadaye sana
Sawa. Ndio.
Mm.
kwamba hiki kitendo kilichokuwa kinafanyika ulikitengeneza wewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa kuna hasara tunazipata aidha kwenye kilimo, kwenye ufugaji, ni kwa sababu ya kutokujua namna gani tunapaswa kusimamia
Mm. Yeah. Simamia.
Miradi yetu, okay.
miradi yetu.
Yeah.
Sasa huko tulikuwa tunajaribu kuongelea zile changamoto.
Sawa, sawa.
Ndio.
Tukija kwenye fursa,
Ndio.
Sawa.
sekta yetu ya kilimo inakuwa kwa 5%,
Sawa.
Okay.
lakini sekta ya mboga mboga na matunda inakuwa kwa 10%, kama mara mbili ya sekta mama.
Okay.
Kwa
Ndio.
Mm.
nini inaanza na mboga mboga?
Ndio.
Mboga mboga ndio kilimo ambacho anayetusikiliza ana 20,000 mfukoni,
Mm.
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 anayetusikiliza ana 100,000 mfukoni, sawa,
Ndio.
Mm.
anaweza akaanza.
Akafanya. Okay.
Mimi ni mfano mzuri kabisa
Mm.
Ndio.
na napenda kujitolea mfano.
Mm.
Watu wengi leo sababu tunafahamiana hapa
Ndio.
Mm.
na kweli napata hizo pongezi Charles, Kakangu Rodrick, Lucas na wengine,
Yeah.
Ndio.
lakini wasitamani kuona matokeo ya Malembo leo halipo,
Sawa.
Mm.
watamani kujifunza mchakato wa Malembo alipofikia.
Alipo ya.
Lakini Malembo alikotoka alianza leo kama tunavyoongea kwa mtaji mdogo sana, lakini kwa sababu alikuwa na maono anataka afike wapi, leo yuko hapa.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kufanikiwa kama Malembo, ambaye unafuatilia, umemwona Malembo amepost kwenye peji yake,
Mm.
Ndio.
ninakwambia leo hapa, mtamani Malembo, lakini jifunze mchakato.
Mm.
Unaweza ukawa unatamani mafanikio ya Malembo, kumbe aliyapata kwa udhalimu.
Mchakato.
Kwa hiyo unatamani udhalimu aliyoupata,
Mm. Mm.
Ndio.
lakini ukimuuliza Malembo ulifanyaje, akakwambia, utajua huu mchakato ulikuwa sahihi ama haukuwa sahihi.
Ndio.
Oh, so, yes.
Sasa sekta ya mboga mboga mahitaji yake ni makubwa zaidi, kwa sababu tuko Dar es Salaam.
Mm. Sawa.
Mkoa huu unakadiriwa kuwa na wananchi wasiopungua milioni 6.
Mm.
Japo ikifika saa 12 saa 1 wanabaki milioni 4, maana wengine wanaenda Kigamboni,
Yeah. Kibaha huko.
wanaenda Kibaha,
Kibaha,
Eh.
Bagamoyo, kwa hiyo wanatoka mjini.
Bagamoyo.
Ndio.
Lakini hawa mchana na asubuhi wanahitaji chakula, wanahitaji mboga mboga, wanahitaji matunda.
Sawa. Ndio.
Kwa maisha yetu ya Kitanzania hakuna mtu ambaye hali tembele, awe mtu wa chini, wa kati na wa juu.
Ndio. Sawa.
Mm.
Hakuna mtu hali bamia, nyanya chungu,
Ndio.
Ndio.
sawa, figiri, sijui mnavu,
Yeah.
Ndio.
kisamvu, Chinese ni mboga
Ndio.
Hivi kile kisamvu chako bado kipo kile?
bado kipo. Kile kisamvu kina historia na mimi.
Lucas unakifahamu lakini Lucas ana kisamvu fulani hatari sana.
Hatari sana.
Ah, kabisa.
Nitamsurprise Lucas nimletee.
Yeah.
Kina historia na mimi hicho kisamvu.
Haya bwana.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaanza kuwa mkulima wa hatua 10 kwa hatua 10
Okay.
Sawa.
wa shamba la tembele ambalo gharama zake kwa hakika haziwezi zikazidi pengine 100,000.
Mm. Mm.
Sawa.
Zinakuhitaji wewe ujitoe.
Okay.
Nimewahi kulima ekari moja ya mchicha Kigamboni, na nilitaka nijue kwa hakika ekari moja ya mchicha inazalisha mafungu kiasi gani na pesa kiasi gani.
Mm. Mm.
Minimum kabisa inatoa mafungu 5,000.
Mm. 5,000.
Naam.
Mhm.
Okay.
Tuchukulie huo tena ndio huo mfano wa darasa letu
Mm.
Ndio.
kumsaidia kijana ambaye anatamani kuingia kwenye kilimo lakini anasema hana mtaji.
Anataka yes, kwenye kilimo, yeah. Mm. Mtaji, sawa.
Na mimi mwishoni nitasema kama alivyosema Ligonja, na mimi nitatoa ofa kwa vijana
Mm.
Sawa.
Mm.
ambao wanatamani wafanye kilimo.
Kilimo.
Sawa.
Ekari moja inatoa mafungu 5,000.
5,000.
5,000.
Kima cha chini.
Mhm.
Dar es Salaam fungu la mchicha ni kati ya shilingi 400 mpaka 500.
Sawa.
Mm.
Sasa wewe ulime uuze kwa bei ya shambani pengine, hata sio kwa bei ya shambani, uuze hata shilingi 200 200.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mafungu 5,000 na shilingi milioni.
Mm.
Moja.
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 Hekari moja ya mchicha ni kati ya siku 18 mpaka 21.
Mm.
Eh?
Yes.
18 mpaka 21.
Mpaka 21.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Gharama za kulima hekari moja ya mchicha tena unazilima kibosi hazizidi shilingi 650,000.
Sawa.
Mm.
Kuna jembe, kuna mbolea, kuna mbegu, hazizidi, nishazifanyia mahesabu.
Yaani hapo umelima kibosi.
Umelima kibosi,
Mm.
Mm.
ushiriki wako ni kidogo sana.
Ndio.
Mm.
Vitu vingi vinafanywa na ukitoka leo Kigamboni tu kaanza kuvuka Kigamboni mjini, ekari moja mpaka 70,000.
Kufanya kazi.
Mm.
Ukitoka Chanika, sawa, ekari moja kodi ni kati ya shilingi 50,000 hadi 70,000.
Mm. Mm. Okay.
Ukivuka Bunju hapa Mapinga, ekari moja kukodi ni kati ya shilingi 50,000 mpaka 70,000.
Okay.
Ndio.
Maana yake ni nini? Tunaposema smart farming, leo unaweza ukawa unafanya kilimo huko Dar es Salaam hapa
Mm.
Ndio.
Mm.
na mambo mengine yakaendelea.
Sawa.
Mm.
Sijui tunaelewana.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukipiga hesabu kwamba kwa siku 21 unapata shilingi milioni 1, ukumbuke kwamba ili eneo umelikodi mwezi mzima.
Mm.
Kwa hiyo utakuwa na nafasi ya kurudia kuweza kulima.
Kurudia, ndio, yeah.
Kulima, okay.
Sasa kinachofanya ufeli, na hapo atasema hayo ni mahesabu tu na nini,
Mm.
Mm.
lazima kwanza upate maarifa.
Mm.
Kama unataka kulima ekari moja, soko lako hujalijua vizuri, unaigawa mara 4.
Mm. Sawa.
Mm.
Unaweka bloko ya kwanza unapanda leo, baada ya siku 7 unapanda ya pili, baada ya siku 7 ya tatu, baada
Sawa.
Ya tatu.
ya siku 7 ya nne.
Ya nne.
Maana yake hata kwenye kuvuna unakuwa na cycle.
Okay.
Usije ukavuna hujawahi
Yote kwa mara
Wote.
mzoefu eka moja at once una mafungu 5,000 ukasema Malembo alituambia kwenye darasa, ikaanza kutoka.
moja. Jasho litakutoka.
Hawa ndio wanatupotosha. Ndio hayo maarifa ninayoyasema kwamba tunahitaji tupate maarifa
Yes.
Okay.
Mm.
namna gani wanaweza wakafanya. Na kingine, soko la hizi mboga lipo. Mfano wa kukuonyesha soko lipo, sisi wote hapa kwa sehemu kubwa tunakula magengeni, kwenye migahawa,
Mm. Mm.
Mm.
sawa. Ukiagiza wali samaki, ukiagiza wali nyama,
Mm.
Mm.
Ndio.
ukaomba na mboga mboga, yani bora wakuongezee kipande cha nyama kuliko kukuongezea mboga mboga.
Ongezea mboga mboga
Mboga mboga.
Kwa hiyo mboga mboga utawekewa kidogo
kidogo tu.
Mm.
na unaambiwa imeisha, ili mteja mwingine akija apate.
Mm.
Sasa ile ni tafasiri kabisa ya haraka kwamba upatikanaji wa mboga mboga bado ni mdogo.
Mm. Bado ni mdogo ya.
Mdogo.
Mm.
Mm.
Sana.
Tunapaswa tulime, sio fungu liuzwe 400, liuzwe 200 na bado litakupa faida.
Mm.
Yaani sokoni huku sio shambani liuzwe shilingi 200.
Ndio.
Sasa hiyo inakupa picha kwamba bado mahitaji sawa
Okay. Mm.
Mm.
ni makubwa kuliko uzalishaji.
Ndio.
Okay.
Hapo ni kwenye eneo la mboga mboga.
Sawa.
Ukienda kwenye eneo la hata la samaki,
Ndio.
Mm.
tunaambua wastani wa ulaji wa samaki kwa Mtanzania ni kati ya kilo 7 mpaka
Mm.
Mm.
8 kwa mwaka. Lakini kidunia tunatakiwa tule kilo 20.
Mm.
Sawa.
Sisi tunazalisha tani 300,000 kama na 80 kwa mwaka. Kwa hiyo ukifanya mahesabu tuna upungufu wa zaidi ya tani 680,000.
Ndio. Sawa.
Mm.
Tunakoswaje samaki wakati tuna ziwa Victoria?
Ndio.
Mm.
Tunakoswaje samaki tuna ziwa Tanganyika?
Tanganyika.
Mm.
Tunakoswaje samaki tuna bahari?
Mm.
Mm.
Maarifa, taarifa.
Mm.
Leo badala ya kwenda kuvua samaki kwa wavu, una uwezo kwa teknolojia ya leo kufuga samaki ndani ya ziwa, wakajua wanaendelea kuishi kwenye maisha yale yale ya kawaida.
Ndio.
Sasa hivi vitu kupitia darasa watu ndio wanapata
Mm.
Wanapata elimu, okay.
elimu, yanahitajika maarifa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwinda samaki na
Mm.
Mm.
kufuga samaki.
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 Nimetoka kwenye familia ya wavuvi, nina declare hilo. Kwa hiyo nikiongelea samaki sio tunaiongelea kwenye
Eh, unaelewa.
Kwenye makaratasi ni kwa vitendo kabisa.
makaratasi. Naiongelea kwa maana pia ya field hiyo kwa sababu naijua.
Mm.
Kuna ndugu zangu leo anakuwa ana mitumbwi labda 30 au 50,
Mm.
Mm.
lakini mitumbwi yote inaenda inarudi na kilo 5, 6, 10 kwa hali iliyopo ya sasa.
Ndio. Mm.
Lakini huyu huyu angepata elimu akaenda akapata vibali vya kufanya uvuvi ndani ya ziwa Victoria,
Mm.
Mm.
na hii ameifanya Mheshimiwa Meck Sadiki, sawa, imempa matokeo makubwa sana.
Mm. Mm.
Leo tunaongea project yake si chini ya bilioni 1.
Wow.
Mm.
Kwa hiyo wale samaki wanakuwa ndani ya maji, hawana access ya kutoka na wale wengine hawana access ya kuingia.
Okay.
Ndio.
Kwa ile kupwa na kujaa kwa maji kunatengeneza oxygen,
Sawa.
Mm.
inakuokolea wewe ubadilishi maji, na hiyo ndio tofauti ya kufuga kwenye bwawa na
Nakuwa
Okay.
kufuga kwenye ziwa.
kwenye ziwa.
Kwenye okay.
Sasa hii inahitaji elimu. Wenzetu Uganda na Kenya wamepiga hatua sana.
Ndio.
Mm.
Sasa hapa lazima tukubali, wanaotufuatilia wapo ni wawekezaji wa chini,
Ndio. Mm.
Ndio.
wapo wa kati na wa juu.
Na wajua.
Kwa hiyo lazima wote tuwaguse.
Sawa.
Hili linawagusa pia wawekezaji wa kati
Eh. Mm.
Mm.
kwamba wanaweza wakaanzisha, na sisi kama Malembo Farm tuna hatua za mwisho kabisa, kwa sababu baadhi ya vibali tayari tumepata na
Ndio.
Mm.
Sawa.
tutalitumia kama sehemu ya shamba darasa.
Darasa.
Okay.
Twende kwenye maziwa.
Mm.
Ndio.
Bado hata maziwa sisi unywaji wetu uko chini. Wewe mwalimu umekunywa maziwa lini?
Nimekunywa asubuhi.
Usituambie kwa sababu umetoka Iringa.
Asubuhi nimekunywa Morogoro.
Hasa kwa sababu umetoka
Asubuhi nimekunywa maziwa.
Alikuwa hotelini.
Iringa.
Yes, hotelini.
Eh.
Yeah.
Hiyo itakuonyesha bado sisi ni 30% tu ya maziwa yanayozalishwa nchini ndio tunayofanya process.
Mm. Okay.
Kwa bado hata unywaji wetu ukienda kwenye level ya dunia tuko chini, hata ya Afrika Mashariki.
Mm.
Na kwa kuagiza maziwa nje ya nchi tunapoteza ajira 68,000.
Mm.
Okay.
Sawa.
Hebu rudie hapo.
Mm.
Kwa kuagiza maziwa nje ya nchi tunapoteza ajira 68,000.
Eh. Mm.
Kuna vijana wamemaliza SUA, yani wakikusikia hivyo wanakuangalia hawakuelewi.
Eh, okay.
Ehe.
Mm.
Hawanielewi kwa sababu moja.
Yes.
Leo huu mjadala wetu utakuwa mzito.
Eh.
Nimepokea wanafunzi wa field
Naam.
Eh.
wamemaliza kutoka SUA, kutoka UDSM na sasa wapo wa chuo cha Sauti.
Ndio.
Eh.
Kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kusema tunapaswa tubadilishe mfumo wetu wa elimu, hususa kwenye
Ndio.
Mm.
baadhi ya taaluma.
Sawa.
Mm.
Taaluma kama za kilimo.
Ndio.
Haiwezekani mtu anasoma miaka 3
Mitatu.
Mm.
anakuja field wiki 6.
Sawa.
Yaani anataka aje ajifunze kwa vitendo wiki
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 6.
6.
6.
Sawa.
Mm.
Miaka 3 anajifunza wiki 6.
Wiki 6.
Mm.
Tunazalisha taifa la watu wanaojua kumchoma ng'ombe sindano kwenye picha na sio physical.
Mm.
Na
Yeah.
PowerPoint.
Eh.
ndio maana vijana leo wamesoma ufugaji, na hii nimeiona mimi nakaa field, wasione tunaongea kwa sababu
Eh. Eh.
Yeah.
tuko mjini, muda mwingi pia nautumia sana nikiwa shambani.
Sawa.
Eh.
Nimewahi kuona kijana amemaliza chuo, anaambiwa mchome sindano ng'ombe,
Mm.
Mm.
anachoma sindano huko anaogopa kurukiwa teke, yaani anarudi rudi nyuma.
Yeye mwenyewe. Eh.
Kwa akimchoma vibaya anavunja ile sindano, anamuumiza kwanza ng'ombe.
Yeah.
Eh,
Eh.
Lakini hapo hapo kijana ambaye hajasoma mifugo lakini amekaa na ng'ombe ana uzoefu, anamchoma bila tabu,
Mm.
sawa.
na anakwambia kabisa huyu ng'ombe ana mimba ya miezi 6-7.
Mm.
Wewe uliyesoma
Ndio.
Hujui.
Ujue.
hujui. Sasa tatizo tunaweza tukawalaumu vijana. Yaani hii point yako ni ya muhimu sana.
Mm. Mm.
Mm.
Tatizo liko mara mbili, kwa mifumo ya elimu, lakini kwa vijana wenyewe kutokujiongeza.
Sawa.
Ndio.
Kwenye elimu ni kwamba tunapaswa tubadilike, tutoke. Mtu akisoma miaka 3, mwaka mmoja na nusu, aende field,
Mm. Field.
Aende field.
Mm.
ajifunze kwa vitendo.
Mm.
Tunapoongelea changamoto za shamba, aone, alale njaa shamba, akumbane na wadudu shamba, leo amepiga dawa hii, kesho wapo.
Mm.
Mm. Sawa.
Mm.
Hapo ndio atakuwa anaelewa shughuli ya kilimo ikoje.
Sawa.
Ikoje?
Lakini hii ya kwenye makaratasi,
Kwenye makaratasi.
Mm.
ninasema hivi na imani hata vijana waliokuwa field kwangu wananifuatilia.
Yeah.
Mm.
Tunasema kuponya, sio kwa maana ya kuwaonea.
Ndio. Yeah.
Mm.
Ni changamoto hata ukimwambia fanya presentation.
Mm. Ndio.
Wakiwa wakati wa field of scene, tulikuwa na program ya kufundisha wajasiriamali wa kilimo hapo wa Dar es Salaam for free kabisa.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo yakiulizwa maswali ili niwasaidie wao kujifunza kwa vitendo,
Mm.
Mm.
wanapaswa wayajibu.
Sawa.
Inasikitisha mkulima ambaye hakusoma kilimo, ila kwa sababu yuko muda mrefu field,
Mm.
Ndio.
anajua magonjwa ya tembele kuliko wewe uliyekuwa darasani.
Kuliko ambayo umeenda shule.
Uliyesoma.
Mm.
Kwa sasa tusihame huko, swali lako linataka
Eh.
kutupeleka sehemu,
Mi natamani niseme kitu.
Eh.
sema kwenda sehemu tofauti
Eh.
Yes.
kidogo.
Ulikuwa unataka kusemaje Bwana Ligonja?
Nasema niseme kitu kwa maana kwamba unapozungumza kama hivyo mtu amesoma kilimo miaka 3, lakini pia na kozi zingine zingine.
Mm. Mm.
Mimi kuna kitabu nimekiandika, taaluma yako ni ajira.
Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Kama utaweza kuitafsiri basi unaweza ukai-commercialize.
Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Aliyesoma kilimo, tuna mikoa ambayo ile big five ile.
Mm.
Mm.
Wakulima, mtu kalima eka moja hajavuna kwa kiwango hichi. Wewe ambaye umesoma kilimo, nenda kampelekee majibu yule mtu kwamba bwana, kwenye hii heka moja ulitakiwa uvune gunia 20, wewe umevuna gunia hizi.
Ndio. Sawa.
Mm.
2.
Utakapomsaidia akafanikiwa, atakulipa automatic.
Eh.
Na kwa kuliona hilo
Sasa Charles, nikirudi kwa Malembo alichozungumza, huyu ambaye ametoka shule ambaye unamtarajia aje akushauri,
Naam. Yes.
Mm.
ye mwenyewe hajafanya.
Hajui.
na kwa hilo la Charles, nakumbuka nilimwambia
Yes.
Eh.
sisi tulikuja na wazo baada ya unajua ukiona tatizo
Mm.
Ndio.
Mm.
ndio fursa.
Ndio fursa.
Yeah.
Lakini hilo hilo tatizo ukiliona ukalitatua, umeponya nchi yako.
Mm. Eh. Sawa, sawa.
Sawa.
Sisi baada ya kuliona hilo tatizo tukaja na kitu kinaitwa Ndoto Yangu University Tour.
Eh.
Yes.
Sawa.
Okay.
Lengo la ile kampeni ni kutembelea vyuo vyote vikuu vya kati na vikubwa,
Mm. Sawa.
Mm.
tukiwa hawa hawa na kina Rodrick, tukiwa hawa hawa na kina Ligonja
Mm. Mm.
Ndio.
na wadau wengine.
Ndio.
Lengo ni nini?
Mm.
Kilimo kina cross karibu kwenye taaluma zote
Mm.
Zote.
unazozijua.
Mm.
Sawa.
Yaani wewe Lucas unaweza kuwa umesoma sheria, lakini tukahitaji wanasheria kwenye mikataba mikubwa ya kilimo.
Mm. Ndio. Mm. Ya kilimo, sawa.
Ya kilimo.
Sawa. Sawa.
Leo tuna bima ya mazao.
Mm.
Mm.
Watu vijana waliosoma bima na hawana hawana wafanye
Bima wanaingia hapo.
Ajira.
nini? Waanzishe ofisi.
Mm.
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 Tena sio kwa watu, unajua na mtizamo tofauti kwamba kampuni mpaka limited company. Waende wakasajili business name.
Mm.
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 Ile ni kampuni, ni small company.
Ndio.
Sawa.
Waanzishe hizo ofisi, waje kwa kina Malembo, wa connect kati ya kilimo na taaluma yao, kwa namna gani wanaweza wakamsaidia
Mm.
Mm.
mkulima.
Yeah.
Okay.
Leo mtu amesoma engineering, kwenye hapo ofisini kuna kitu tumeagiza nje na ni kwa kusikitika.
Mm. Mm. Ndio.
Kile kifaa kinapima moisture, kinapima unyevunyevu,
Unyevunyevu ya.
Mm.
kinapima mwanga,
Mm.
Mm.
kinapima na pH.
Sawa.
Ukikiangalia kile kifaa, vijana wanaosoma chuo cha MUST Mbeya cha
Mm.
Mm.
sayansi na teknolojia wanapaswa watengeneze hivyo vifaa, Wawauzie wakulima.
Mm. Mm.
Ndio.
Wakulima waangalie mimea yangu hii ina unyevunyevu wa kutosha, sina haja ya kumwagilia maji,
Mm. Sawa.
Ndio.
inapata mwanga wa kutosha, kiwango cha pH ni kidogo.
Yeah.
Sasa haya ndio leo tuko kwenye darasa hapa na akina Mwalimu
Mm. Ndio.
Mm.
Charles
Ndio.
Ndio.
tunawasaidia sasa hata hao ambao wamemaliza hawajui wafanye nini.
Naam.
Mm.
Naam.
Maziwa yapo. Tatizo hata maziwa kwenye nchi yetu hayako kwenye mfumo rasmi.
Mm.
Ndio.
Yaliyo kwenye mfumo rasmi tunatumia vile viwanda vinavyochakata ndio kwa kupata data kwamba haya.
Basi.
Lakini nenda Bagamoyo hapo kuna
Mm.
Mm.
wakulima wanamwaga maziwa
Ndio.
Kila siku.
hawana pa kuyauza,
Naona pa kuyauza.
Yeah.
Mm.
wakiyagandisha wanakunywa mpaka wanakuwa na vitambi,
Mm. Yeah.
Mm.
sawa, kwa sababu wanakuwa wanapata aina moja ya madini kwenye mwili.
Ya madini.
Kila siku.
Tarehe 16 ilikuwa ni siku ya chakula duniani.
Eh. Ndio.
Eh.
Kitaifa ilikuwa mkoa wa, ilikuwa ni Njombe.
Njombe.
Ndio.
Mm.
Lakini Njombe inaonyesha ina tatizo la utapiamlo, ili hali wanazalisha zaidi ya tani 400,000 za mahindi.
Mm.
Sasa utaniuliza kwamba wao ndio wako kwenye big five ya
Eh.
Ya
uzalishaji wa chakula, lakini wana tatizo la utapiamlo.
Ndio.
Alafu sisi tulioko mjini hapa na Ligonja hatuna
Eh.
Tuko
Ndio.
utapiamlo na hatuzalishi.
vizuri. Yeah.
Tatizo Ligonja hapa Morogoro kanywa maziwa, baadaye atakunywa ice cream,
Jamani, jamani. Jamani,
Yeah.
karanga.
Mwalimu Malembo, mimi natamani tuendelee lakini time yetu imetupa mkono.
Okay.
Sasa nafikiri tutakuwa tunaishia hapo.
Naam.
Saa 11 kamili za jioni
Eh.
Ndio.
itakuwa taarifa ya habari, na panapo majaliwa Mwalimu Rodrick inabidi Mwalimu Malembo arejee tena.
Haki ya Mungu. Yaani itabidi tutamuomba kwa sababu amenikumbusha kauli moja ambayo ilikuwa inapita kwenye vyombo vya social media.
Mm. Ndio.
Kuna swali moja alikuwa anasema, tangu tuingie uchumi wa kati umewahi kunywa maziwa?
Eh. Ehe.
Kwa hiyo tujiulize hilo swali.
Sawa.
Mimi hata wapiga kura wangu wanakunywa maziwa kila siku nyumbani.
Matungiro from Botswana, Gaborone anasema kuwekewa kwenye kilimo inabidi ujipange, uwe na mtaji mkubwa utakapokuwa unasubiri mazao, huku unaendelea na biashara nyingine.
Mm.
Mwalimu ametuambia inategemea na kilimo gani unachozungumza.
Unafanya
Kama mboga mboga ambayo ametuambia hata 20,000 elfu ngapi unaweza kufanya.
Yes, yeah. Mm.
Kwa hiyo inategemea na kiwango cha kilimo, kwa sababu mwalimu pia amewagrade wakulima wa juu, wa kati na wa chini, wote hao.
Mm. Yeah. Kati na wa chini, yes.
Kwa hiyo Matungiro, wewe pia unaweza ukalima huko Botswana au ukatuma hela huko nyumbani watu wakakulimia.
Mm.
au akaelekezwa akiwa huko huko.
Nina mifano mingi.
Au akawekeza akiwa kule kule.
Eh, yes.
Kuna watu wanalima UK na nawaelekeza kutokea huko.
Unaelekeza, okay.
Mm.
Sawa sawa. Anasema okay, natufuatilia mubashara, anaitwa Simon Majen pia, asante sana kwa kutufuatilia. Sisi hadi kufikia hapo tukwambia tuna la ziada kabisa, tumefikia tamati siku ya leo. Tulikuwa na session nzuri sana, Mwalimu Rodrick Nabe, Mwalimu Charles Ligonja pamoja na Mwalimu Malembo Lucas pia tulikuwa nao hapa studioni.
Yeah.
Basi hadi kufikia hapo tukwambia tuna la ziada kabisa, tunakutakia jioni njema. Nyuma ya kamera ACN Hope Ezekiel, wote kwa pamoja basi tunasema asante. Tutakutana tena katika darasa panapo majaliwa siku ya kesho, Mungu akipenda.
Yes.
Basi tutakutana tena nawe. Basi tunakuacha hapa na 11 kamili za jioni, taarifa habari ikifuatiwa na kipindi cha Mwendo Kasi Drive kuanzia 11 na dakika 5 kwa saa za Afrika Mashariki. Jioni njema.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.